Klabu ya Yanga imeshindwa kulipa mishahara kwa wakati wachezaji wake kutokana na uongozi mpya kulipa madeni makubwa waliorithi kutoka kwa viongozi waliopita. Mshindo Msolla anakutana na waandishi wa habari kuelezea hali halisi inayokumbana nayo klabu hiyo mpaka baadhi ya wachezaji hasa wa kigeni kuamua kuvunja mikataba ya kuitumikia klabu hiyo. Mwenyekiti Dr. Msolla anasema shida kubwa ni madeni na mapato na matumizi hayaendani na uwezo wa klabu hiyo.
Pato hayo yote toka tumeingia sisi ni bilioni 2 na 200, lakini matumizi karibu bilioni 4, na lazima zile pesa mzipate. Kwa hiyo anayeongea kiwa kwa nje naona kama ni kitu ambacho labda ilikuwa ni rahisi tu, lakini kwamba mapato yetu hayawiani na nini na matumizi ambayo tunayo.
Dr. Msolla pia anasema kanuni mpya ya uendeshaji wa ligi inazinyima mapato vilabu vya Simba na Yanga vinapokwenda kucheza mikoani.
Hizi kanuni mpya hizi za ligi tunafikiri toka mwaka jana, ukicheza ugenini unarudi na zero. Sasa sisi ambazo timu kama Yanga au Simba, mimi na imani hata wenzetu kwamba ukicheza Mara, Yanga anacheza Mara, uwanja unafurika, wanapata mapato yote kule. Ukija hapa Dar es Salaam hapa Yanga na Mara utapata milioni 3. Sasa tayari umeshaliwa, kwa umekwenda nje, umesafiri, umetumia hela yako, umetumia ndege, unarudi patupu.
Mwenyekiti anaeleza mikakati ya kukabiliana na tatizo hilo ikiwemo kuanzisha mfumo mpya wa kupata wanachama wapya zaidi ya 500,000 ili kuongeza mapato.
Tunaweza kupata wanachama almost kila mwezi 500,000 wapya ambao tunao. Kwa 500,000 ikiwa wanatoa ile 1,000 ni milioni 500. Kama tutakuwa tukipata milioni 1 kwa 1,000 ile ni bilioni 1. Kwa hiyo itasaidia kusustain hizo gharama.
Nyuma yangu kama unavyoona ni eneo ambalo Yanga wamemwaga kifusi kwa ajili ya kutengeneza uwanja wa mazoezi. Lakini mwenyekiti wa Yanga Mshindo Msolla anasema kwamba wameona kitu ambacho kimefanywa na Simba kutengeneza uwanja kule Bunju, na anasema atapeleka ile kamati ya ujenzi ambayo imeteuliwa na klabu ya Yanga kwa ajili ya kutembelea eneo la Simba ili kujifunza nini cha kufanya.
Kamati ya ujenzi imepanga ziara ya kwenda kutembelea viwanja kwa gharama yao.
Kwa siku za hivi karibuni, baadhi ya wachezaji wa Yanga hasa raia wa kigeni wamekuwa wakitangaza kuvunja mikataba na klabu hiyo kwa madai ya kutolipwa mishahara yao, ambapo mwenyekiti wa Yanga amesema wachezaji wote wa Yanga watalipwa hii leo mishahara yao ya miezi miwili.